Nipo katika banda la Benki Kuu kwa maana ya tawi la Mwanza, ambao nao wamekuwa ni washiriki wakubwa katika maonesho haya. Wamekuja na nini? Niko na Isa Pagali, yeye ni meneja wa masuala ya uchumi kutoka BOT. Anaanza kwa kutueleza ni katika maonesho ya awamu hii wao wamekuja na nini. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kama ulivyonitambulishwa, naitwa Isa Pagali, meneja uchumi, idara ya uchumi tawi la Mwanza. Tawi letu linasimamia mikoa ya kanda ya Ziwa, na hii ni fursa ambayo huwa kila mwaka tunaitumia katika kuitambulisha Benki Kuu. Wengi wanapita mitaani wakijiuliza Benki Kuu ni nini, inafanya nini, lakini hii ni wasaa wao mwafaka kabisa kwa hao kuja kufika na kujifunza mengi kupitia maonesho haya, na tunafanya jitihada sana kufikia maeneo mbalimbali na kuwasogelea watu katika kanda na kuweza kuwapa taarifa sahihi kuhusiana na Benki Kuu inachofanya. Wananchi wengi wanashauriwa wafike na kuweza kujifunza mengi ambayo yapo katika meza mbalimbali ambazo zinaonekana katika banda letu. Banda letu ni kubwa, limesheheni taarifa mbalimbali wananchi wanaweza wakapata kupitia waonyeshaji kutoka wafanyakazi wa Benki Kuu. Hapa kuna shughuli mbalimbali za Benki Kuu zinaainishwa kwa vitendo na wananchi watajifunza kwa kina, tofauti na vile tukiwatembelea mitaani huko wanapata elimu ambayo wakati mwingine wanakosa kupata majibu kwa upana wake. Hapa tuna wachumi, kuna watu wanaohusika na masuala ya kibenki, kuna wanaohusika na masuala ya kifedha, usambazaji wa fedha katika kanda ya Ziwa, lakini pia tuna chuo chetu cha Benki Kuu kipo pale Capri Point, natoa huduma mbalimbali za kimafunzo ambayo ukifika kwenye banda hili utajifunza kwa kina zaidi. Lakini moja ambalo huwa tumelifanya kwa mwaka huu ni kuwasogezea karibu huduma za chenji, ambao hapa kwenye banda letu wananchi moja kwa moja watapata chenji ambayo miaka mingi ilikuwa ni changamoto, lakini mwaka huu tukaona tuwaletee hizo huduma. Na niseme tu kwamba ni kwa upande wangu, kabla ya kuruhusu wengine kuzungumza, niweze kuzungumzia maendeleo mbalimbali ambayo Benki Kuu imeyafanya katika utekelezaji wa sheria za kifedha, hususan sheria huduma ndogo za fedha. Tunakumbuka kwamba sheria hii ilitungwa mwaka 2018 na kanuni zake zilitoka mwaka 2019 na zikafanyiwa marekebisho kidogo mwaka uliopita, lakini kubwa ambalo tumeweza kulifanya hivi karibuni kupitia taasisi mwamvuli za taasisi ndogo daraja la pili za kifedha. Kuna hizi taasisi mbili ambazo zina jukumu la kuweza kuziweka karibu pamoja hizi taasisi, na hizi taasisi zikishakuwa chini ya hizi taasisi mbili ambazo kwa kina zinatambulika kama taasisi mwamvuli, zina lengo la kuweka pamoja hizi taasisi za kifedha ndogo za daraja la pili ili ziweze kupata huduma ya pamoja. Wana wajibu wa kuzungumza lugha ya pamoja ili waweze kupata nafasi ya kuonekana na kupata kutatuliwa changamoto kwa pamoja, lakini pia watawajibika kwa pamoja. Hizi taasisi zitakuwa na uhusiano huo moja kwa moja. Kwa hiyo Benki Kuu ikatoa mwongozo kwamba katika ndani ya miezi 6 ijayo taasisi zote ndogo zinazotoa huduma ndogo za daraja la pili zina wajibu wa kupata kujiunga na hizi taasisi, na taasisi yoyote isiyojiunga, kwa sababu zitakosa hizo huduma, lakini pia zitakosa uwajibikaji wa pamoja, hivyo zitakuwa zinahatarisha kufutiwa leseni zao. Kwa hiyo tumehimizwa kwamba lazima taasisi hizi zijiunge na hii taasisi ili ziwe na usimamizi wa pamoja Na kuweza kutoa kuwajibika kwa pamoja. Pamoja na hayo, hizi taasisi zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Sheria inahitaji kila anayetaka kutoa huduma za kifedha lazima awe amepata leseni ya Benki Kuu. Hii leseni ndiyo kitambulisho, na leseni zinaenda na miongozo. Katika ile miongozo inayotolewa, hizi taasisi ndogo zinatakiwa zifuate kama zilivyoelekezwa. Sasa kwa vile sheria yeyote atakayekiuka hii sheria, maana yake atawajibika kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya huduma ndogo za fedha wasiopokea amana za mwaka 2018 kwamba watakuwa liable kushitakiwa na kuweza kulipa faini au kifungo au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunawatahadharisha na kuwasisitiza wananchi wote wanaoendesha hizi shughuli kinyume cha utaratibu waweze kufata taratibu za kujisajili na kupata leseni, na utaratibu mzima unatolewa miongozo hapa kwenye banda letu, lakini sio kwenye banda tu, wanaweza wakafika kwenye ofisi yetu yoyote nchini na wakapata miongozo na kuelekezwa utaratibu mzima wa kuweza kupata leseni zao. La mwisho nizungumzie sasa kwa upande wanaopokea huduma za kifedha. Kwa kupitia kanuni za kumtetea mteja wa huduma za kifedha au mlaji wa huduma za kifedha, katika kanuni hii ile inatoa miongozo mwananchi yoyote ambaye alipata huduma za kifedha na akawa na malalamiko au na hoja yoyote ambayo anaona haikwenda sawa. Utaratibu umeainishwa vizuri kuanzia kifungu cha 42 mpaka 49 cha kanuni hizo ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo mwananchi yoyote atakayeshindwa kupata huduma ipasavyo na anahitaji kupeleka kilio chake au malalamiko yake, kwa hiyo anaweza akaanzia kwa mtoa huduma na kisha akaleta Benki Kuu kama hakupata majibu au suluhu aliyoitaka. Lakini kwa sababu ofisi ziko mbali na wateja, Benki Kuu ikaamua kutengeneza mfumo maarufu unaitwa Sema na BOT. Ukiingia kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa tovuti ya Benki Kuu, ukurasa sehemu ya chini utakuta hiyo Sema na BOT. Ukiingia kule unaweza ukaweka malalamiko yako na kuyatuma Benki Kuu. Kwa hiyo wananchi wote wanashauriwa na kusisitizwa sasa watumie mfumo ambao umerahisisha, na popote ulipo unaweza ukatuma malalamiko yako na kuyafuatilia katika hatua zote, na mwisho wa siku kupata suluhu ya changamoto ulizozipitia kupitia taasisi yoyote ya huduma ya kifedha inayosimamiwa na Benki Kuu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Najua unayo mengi sana.
Yeah.
Lakini tucheze na muda. Mtazamaji, baada ya kumsikiliza meneja wa uchumi, sasa twende kupata darasa lingine. Yeye ni huyu mwingine ni Gloria Maembe, yeye ni mchambuzi mwandamizi wa masuala ya fedha. Na tuanzie hapo, wewe umekuja na nini katika maonesho yangu ungependa uambie wa Tanzania?
Asante sana. Mimi nimekuja na taarifa kwa ajili ya wachimbaji na wauzaji wa dhahabu nchini kwamba Benki Kuu imeanza mpango wa ununuzi wa dhahabu. Ilianza mwaka jana na sasa hivi tunaendelea na kununua dhahabu. Inatoa fursa kwa wachimbaji na wauzaji wote wa dhahabu nchini waweze kuiuzia dhahabu moja kwa moja Benki Kuu, na wanaiuzia Benki Kuu katika bei ya ushindani wa soko. Nikisema hivyo namaanisha nini? Nikisema hivyo namaanisha kwamba bei itakayotumika ni bei ambayo imetangazwa na Tume ya Madini kwa siku husika. Maana yake inakuwa inabadilika kila siku. Ndiyo. Lakini pia muuzaji atapata uhakika wa malipo wa 100% na ndani ya masaa 24 atakuwa ameshalipwa fedha yake baada ya kutoa ripoti ya uchenjuaji. Kwa hiyo anafanya vipi ili kuweza kuiuzia Benki Kuu? Kwa hiyo mchimbaji akiwa na dhahabu yake anatakiwa aende kwenye kiwanda cha uchenjuaji. Kwa sasa tumeingia mkataba na Kampuni tatu za kuchenjua dhahabu ambazo ni Geita Gold Refinery iko Geita, ya pili ni Mwanza Precious Metal Refinery ambayo iko Mwanza, pamoja na Eyes of Africa ambayo iko Dodoma. Kwa hiyo inategemea na ukaribu wa yeye muuzaji anaweza kuifikia vipi kiwanda cha uchenjuaji. Akifika pale wataichukua dhahabu yake, wataipima, wataifanyia uchenjuaji, watatoa report inaitwa Fire Assay report, watatutumia sisi, alafu sisi tutaanzisha malipo kwa ajili ya yeye kupata fedha yake.
Labda ukiachana na utaratibu wa kufuata, kuna kitu kingine ambacho anapaswa kuambatana nacho wakati anawaletea bidhaa yake?
Ndiyo, muuzaji anatakiwa awe na leseni ya kuchimba dhahabu, lakini pia katika motisha ambayo tumeitoa baada ya marekebisho ya kifungu cha sheria namba 59 cha Tume ya Madini ambacho kimeelekeza kwamba kila mmiliki wa haki ya madini na mchimbaji wa dhahabu anatakiwa atenge sio chini ya 20% ya uzalishaji wake wa dhahabu kwa ajili ya kuchakatwa hapa nchini. Maana yake katika hiyo 20% kama akiamua kuiwezea Benki Kuu anapata motisha, punguzo la ada na ushuru. Maana yake ule mrabaha ambao alikuwa analipa 4% sasa hivi atakuwa analipa 2%. Na pia ada ya ukaguzi imefutwa, ilikuwa 1% sasa hivi imekuwa 0%, na pia value added tax imetolewa. Kwa hiyo mchimbaji anaweza akaidai. Ndio.
Nakushukuru sana
Asante sana.
mtazamaji. Baada ya kupata elimu kuhusiana na masuala hayo ya ununuzi wa dhahabu, sasa twende kuangazia masuala ya usimamizi wa taasisi za huduma ndogo za kifedha ambazo hasa zinafanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Na katika kuzungumza hili niko na Mwile Kauzeni, yeye atatuambia cheo chake Benki Kuu na ndo atatupitisha humo. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Bi Mwile Kauzeni, ni Senior Principal Bank Officer kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwenye idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha, taasisi za huduma ndogo za fedha. Tukisema kwamba kusimamia taasisi za huduma ndogo za fedha, tunamaanisha tunawapa leseni, tunawakagua na kuwadhibiti. Na ili uweze kupata leseni ya Benki Kuu, kuna nyaraka ambazo unatakiwa utuletee ili uweze process ya kufanya utoaji wa leseni ufanyike. Cha kwanza jina la kampuni liwe na neno microfinance au credit only au financial services. Kwa hiyo jina lako lazima litambulike kwa jina hilo. Na unaweza kuwa katika jina la biashara au jina la kampuni. Ukiwa na jina la biashara unatakiwa tuletee extract, unatakiwa tuletee certificate of registration. Ukiwa na jina la kampuni unatakiwa tuletee memorandum na unatakiwa tuletee certificate of incorporation. Pia unatakiwa tuletee TIN ya kampuni, pia unatakiwa tuletee certified certificate of tax clearance. Alafu pia unatakiwa tuletee lending policy. Yaani wanasema sera ya mikopo, hiyo ndio itakaeleza kwamba kampuni yako inatoa mikopo ya aina gani. Pia utatuletea bank statement ambayo itaonyesha kiwango cha kuanzia hiyo microfinance, kwa sababu kiwango chetu kutokana na kanuni namba 46(1) inasema kiwango cha kuanzisha microfinance ni milioni 20. Pia utatuletea chanzo cha hiyo milioni 20, kwa sababu ya mambo ya money laundering inabidi tuthibitishe kwamba hiyo milioni 20 inatokana na nini. Pamoja na hayo pia utatuletea picha mbili za kila shareholders au kwa ajili ya mtu ambaye amefanya business, ana business name atatuletea picha yake peke yake. Pia utatuletea NIDA kwa ajili ya utambulisho, NIDA au cheti cha kuzaliwa au cheti cha passport ndio utatuletea. Pamoja na hayo pia tutakuhitaji pia utuambie utafanya mkopo wa aina gani, ndipo hapo mchakato utakapoanza. Lakini pia katika utoaji wa leseni tumekuja kugundua kwamba kuna kampuni ambazo zinafanya kazi bila kuwa na leseni ya Benki Kuu. Ukifanya kazi ya benki ya utoaji wa huduma ndogo za fedha, biashara hiyo bila kuwa na leseni ya Benki Kuu, hilo ni kosa la jinai, kwa sababu inaambiwa kwamba ukifanya hivyo aidha utapelekwa mahakamani au utaambiwa ulipe milioni 20 au milioni isizidi milioni 100, lakini au kifungo Kisozidi miaka 2 au miaka 5 au vyote viwili. Kwa hiyo tunawashauri wananchi waje, kama wanataka kufanya shughuli ya huduma ndogo za fedha, waje kwetu tuwaelekeze namna ya kufanya. Pia tumegundua ya kwamba kuna watu wanapeleka, yani wana transfer leseni kwa watu wengine katika kufanya biashara. Hilo nao ni kosa. Kwa hiyo nao tunawashauri wananchi wasifanye biashara ya kununua leseni au kutransfer leseni kwa watu wengine. Wakiwa na shida waje Benki Kuu watahudumiwa.
Nakushukuru sana.
Asante kwa hilo.
Mtazamaji, nafikiri umeweza kupata mengi kutoka katika banda hili la Benki Kuu ya Tanzania Mwanza, ambao nao wamekuwa ni wadau muhimu katika maonesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika hapa Nyamhongolo mkoani Mwanza. Tukiangazia hayo, endelea kufuatana nasi katika vipindi tofauti kuhusu Nane Nane. Ulikuwa nami Egidius Audax, nyuma ya kamera yuko Masumbuko Daniel. Nasema asante na nikutakie siku njema.